Aya nambari 19 ya Suratul Mulk, aya ambayo inasomeka baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir. Tafsiri yake ya neno kwa neno ni kwamba hivi hawaoni kuwaangalia ndege juu yao vile wakiruka, safatin wa yaqbidn, wanakunjua mbawa zao na wanafunga mbawa zao wakiwa bado wanaruka angani. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewazuia wale kule juu isipokuwa mwingi wa rehema ndiye anayewazuia. Wabakie angani, watie mbwembwe, waende, wapinde, wazunguke wakiwa angani. Ma yumsikuhunna, hakuna anayewazuia ndege angani wakiruka, illa arrahman, isipokuwa mwingi wa rehema ndiye anayewazuia. Innahu bikulli shay'in basir, hakika Allah anaona kila kitu. Aya hii fupi sana kwa kuisoma ndio imekwisha hapo, lakini katika aya ambazo Allah kaweka mafunzo ya kisayansi watu waone uwezo wa muumbaji wa ulimwengu huu. Kwa ujumla inaingia katika zile aya zinazoashiria taaluma kubwa alionayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwa taaluma hiyo watu wenye akili huwa wanaweza kumjua muumbaji na wakamheshimu, kama alivyosema Allah katika aya nyingine, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, kwa hakika wanaomuogopa Allah katika waja wake ni watu wenye elimu. Watu wenye elimu kwa kupitia elimu zao ndo wanaweza wakamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal-ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Hakika katika kuzingatia mbingu jinsi zilivyoumbwa na ukizingatia vitu mbalimbali vilivyowekwa mbinguni, na ukizingatia ardhi jinsi ilivyoumbwa na vitu mbalimbali vilivyowekwa ardhini, na ukazingatia mwenendo wa zama kwa mtindo wa kubadilishana usiku na mchana, na yote yaliyoelezewa huko mwisho, imemalizia kwa kusema muna alama nyingi kwa watu wenye akili, watu wenye kufikiri. Pia katika sura ya 3 kuna aya inasema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na vilivyomo mbinguni na kuumbwa kwa ardhi na vilivyomo ardhini na kutofautiana usiku na mchana, watu wakahesabu hiyo siku moja, hiyo wiki moja, sasa mwezi mmoja, tuna mwaka mmoja, kwa kupitia usiku na mchana. Wallahi, ukizingatia vitu hivi tu muna alama nyingi za kumtambua muumbaji, lakini alama hizi Huwa zinaonekana na watu wenye akili zilizo salama. Mpaka hapa pia huwa tunaweza tukapata suala, watu wenye akili ndo akina nani? Ni wazungu wa Ulaya ya Magharibi au timu ya watu waliotawala dunia kifikra, wanasayansi, wataalamu wa mambo mbalimbali, wasomi wa dunia? Wasomi wa dunia ndo walomiliki dunia, ndio walioipamba dunia, lakini wanakuwa wote wanaambiwa hawana akili. Aya zinatuambia alama hizi huwa zina faida kwa wenye akili. Hawa wote Allah anawaita hawana akili. Baadhi yetu sisi tunao mtazamo finyu na imani haba, sisi Waislamu huwa tunaiona Qur'ani kama haisemi kweli, kama Qur'ani inawadhalilisha watu. Hupatikana watu kati yetu wakasema hivi, Mwenyezi Mungu ana maana gani kusema makafiri hawana akili? Na makafiri ndo wanaotengeneza ulimwengu, wakajenga majengo, wakatengeneza vyombo, wakatutengenezea viwanda na mambo mengi ya kimaendeleo. Sie tunaofuata hiyo Qur'ani, sie Waislamu tumefanya lipi? Yani maneno hayo badala ya kuwa yasemwe na makafiri, yanasemwa na Waislamu wenyewe, kwamba Waislamu wanajisikia hasa kwa sababu ya kule kuwa Waislamu ndo maana wamepitwa nyuma sana kimaendeleo, hawana thamani hapa duniani kwa sababu dini yao inawabana, dini yao haiwapi uhuru. Wakawa kama wale ambao wanajitahidi na jitihada yao ikaweza kuleta faida duniani. Kwa hiyo na wao Waislamu wa leo huwa wanaingia kwenye kundi lile lile la watu wasio na akili, wanabaki bado hawajaelewa, na kwa sababu ya kutokuelewa wakajikuta wanafanya mambo ya kiwenda wazimu. Lakini Allah akasema katika kuzingatia vitu hivi zimo alama kwa watu wenye akili, watu wenye akili, ulul albab, wenye akili. Albab ni plural ya neno lubun. Lubun ni sehemu muhimu sana yenye kazi kubwa sana ndani ya ubongo wa kila mtu. Hii ndiyo inayo digest vitu vyote vinavyopita katika brain. Hiyo kwa kushirikiana na moyo ndo mtu huonekana mtu kwenye maamuzi yake. Lubun. Akitumia mtu vizuri sehemu hiyo, basi atakuwa ni mtu katika watu. Lakini sehemu hii ikawa haikutumiwa vizuri, anakuwa huyu mtu kama mnyama, au mnyama ana thamani zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo wenye akili na wanaozitumia vizuri akili zao kwa kupitia maumbile ya ulimwengu wanapata alama nyingi za kumtambua muumbaji wao, na wakawa ni wenye heshima, adabu na taa. Dini yetu imetoa yenyewe ruksa, tena imesisitiza sana watu wasome. Amri ya kwanza kabisa aliyopewa mtume wetu ilikuwa inamtaka asome, pamoja na kwamba amepewa amri hii katika hali ya kuwa yeye hajui kusoma na kuandika, lakini kwanza kaambiwa asome. Halafu dini yetu inakubali hoja, tofauti na dini nyingine unaambiwa usihoji kitu, wewe fuata tu unavyoagizwa na wakubwa wako. Uislamu unataka hoja, kwa sababu Uislamu ni dini inayokubaliana na maumbile. Basi yenyewe dini ya Uislamu imewaagiza watu wafanye utafiti. Kwa mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, afalam yanzuru ila samai fawqahum, kwani hawa watu hawaangalii mbingu juu yao? Kaifa banainaha, waiangalie, si kuiangalia kwa macho, lakini waiangalie uangaliaji wa kufanya tathmini, wafanye research, wa observe vilivyomo humo, wafanye experiments. Jawabu watakazopata, result ya uchunguzi wao itawapa knowledge zaidi. Kwa hiyo Allah akatoa ruksa kabisa kufanya research. Neno nadhar katika Qur'ani si kuangalia kwa macho.
Lakini linatumika kuangalia kwa ajili ya kuweka katika akili yako fikra zaidi, ili upate faida ya kufikiri undani kabisa, kitaalamu kabisa, kile chakula chenyewe kinavyopatikana. Na ndio maana kwa sababu palikuwa panatakiwa elimu, achunguze kielimu, Allah ndo akaweka vile vigawanyo, kavigawa vile vyakula katika categories tofauti. Kitaalamu mle mna siri kubwa sana katika ule mgawanyiko, ingawaje kaanza na jina moja ila taamihi, halafu akaanza faambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Migawanyiko ya aina ya vyakula na kila kimoja na umuhimu wake na maana yake na jinsi kinavyomfaa mwanadamu. Kaumbwa kwa dongo, lakini kuna vitu vingi, virutubisho vingi vinahitajika ndani ya mwili, kwa sababu kwenye mwili kuna components tofauti, zina tabia tofauti.